Mtangazaji wa kipindi cha Lovey Dovey all the way kutokea pale Wasafi FM, Diva the Boss ametangaza kufunga ndoa ya Kikristo siku ya jana na mwanaume mwingine, sio unaelewa. Sasa kwa mujibu wa Diva the Boss amesema amefanya mafundisho ya ndoa kwenye kanisa la Kingdom Embassy Church, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika akaunti yake ya Instagram, Diva the Boss ameposti hiyo video ambayo unamuona hapo, inaonyesha amevaa shela and something like that, and then akawa ameandika caption ambaye sasa ndo hiyo ametujulisha kwamba sasa hivi she's taken na sio na Abdul Sheikh Abdulrazak, wameshaachana naye. Na Diva the Boss aliandika hivi: siku ya jana nimefunga ndoa ya Kikristo kimya kimya. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa na attend kanisa la Kingdom Embassy Church kwa mafunzo. Mnanijua vizuri, kiki sio vitu vyangu. What you see is what you get. Had enough, wanted to be this way. I said yes to the love of my life. Akawa ameweka emoji ya pete hapo, alafu akaandika Mrs.L from the German with love. Sijui unaelewa. Sasa ukisoma hii caption vizuri, anamaanisha kwamba miezi mitatu alianza kuattend kanisani, sijui unanielewa. Na tunamfahamu Diva the Boss baada ya kuolewa na Sheikh Abdulrazak, by the way, alibadilisha dini yake na kuwa Muislamu, sijui unanielewa. So baada ya miezi mitatu alikuwa amesharudi katika dini yake ya Kikristo na amefunga ndoa na mume wake anaitwa L, kwa sababu hapa yeye amejiita Mrs.L alafu from German with love, yani inamaanisha the husband ambaye yuko naye sasa hivi ni Mjerumani, sio unanielewa. Lakini pia mbali na hapo amesisitiza kwamba dramas sio mambo yake, yani kitu unachokiona ni kitu ambacho unachokipata. So I think this is because of back and forth ambaye amekuwa akiwa nayo yeye pamoja na mume wake, alokuwa sijui ni mume wake tuseme hivyo, Sheikh Abdulrazak. And I don't think so kama Diva the Boss amekabidhiwa talaka zake tatu, kwa sababu as we know angekuwa amekabidhiwa talaka zake tatu pengine labda angeshasema muda mrefu, kwa sababu kumekuwa kuna maneno by the way mengi tu akiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diva the Boss, Sheikh Abdulrazak sijui anatembea na wamama watu wazima. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho Diva the Boss alikuwa anamwambiaga siku zote Sheikh Abdulrazak ni kwamba hawezi ndoa za mitara, yani ndoa za kuwa wanawake wengi, sio unaelewa, zile ni vitu vyake ambavyo yeye ni vitu ambavyo yeye amevishindwa by the way. So na kwa mujibu wa kila siku katika page ya Mange Kimambi unasikia Sheikh Abdulrazak amechafua hali ya hewa and something like that. Wamekuwa na back and forth nyingi sana hapa, kuachana, kurudiana, Diva kusema simtaki, lakini baada ya sometimes tunamwona amerudiana, say anampenda mume wake and something like that. Until now unapozungumza sijaona upande wa pili wa Sheikh Abdulrazak kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho kitu alichokiandika Diva the Boss, lakini pia bado people we are not so sure kuhusiana na hii ndoa ya pili ya Diva the Boss pamoja na huyo mume wake sasa hivi anayemwita Mr. L. Sijui unanielewa. Tuambie hapo chini kwenye comment, do you think this is true? Do you think ni kweli Diva the Boss amefunga ndoa siku ya jana, au unahisi ni kiki and there's something is going on, au ambassadors wa kampuni fulani ya kuuza mashela au something like that? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Sakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.